Hichi kitambulisho cha NIDA ni haki ya kila mtu kulingana na status yake. Kama ni raia, haki yako kama raia. Kwa hiyo ni vizuri kwa ajili ya usalama wa nchi yetu kuhakikisha kwamba kila mtu anapewa kitambulisho kwa mujibu wa hadhi yake au ilivyo. Kwa mfano, kama wewe si raia, wewe ni mkimbizi, basi tujiridhishe kwa wewe unachostahili kupewa kweli ni kadi ya uraia. Sasa changamoto ya baadhi ya mipakani, kulikuwa kuna mwingiliano mkubwa kati ya wageni na wenyeji. Ndio maana wakati mwingine imekuwa ikileta malalamiko. Lakini tulishachukua hatua. Hatua ya kwanza tulichukua ni kuhakikisha kwamba tumepeleka nguvu kubwa ya maofisa wetu wa NIDA kwenye maeneo yale ili kuharakisha process. Kwa sababu huwezi ukamhukumu mtu kuzaliwa kwake mpakani sio kosa. Eti kwa sababu kazaliwa mpakani basi ndio acheleweshwe. Kwa hiyo tumesema wale wote ambao wana haki tutengeneze mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba kama ni uhakiki, kama ni huo ni uchunguzi unafanyika haraka na stahiki zao wanapata. Na katika hili tumefanya vizuri kwa kweli. Na hata takwimu nilizosoma hapa za ugawaji vitambulisho zinadhihirisha hivyo. Na mimi nilizindua zoezi Oktoba mwaka jana purposely kule mikoa ya mpakani, nilizindua kule Mara. Na tukasema kwamba kadi zilizokuja kwanza ziende zielekezwe katika mikoa ya mpakani ili kuondokana na tatizo hili. Kwa hiyo changamoto hii nadhani kwa kiasi kubwa tunaendelea nayo kuipunguza makali yake, kwa sababu hatutaki kuona kwamba ndio tunataka kuangalia usalama wa nchi yetu, lakini hatutaki kuonea wale ambao wanastahiki kwa kuwacheleweshea ama kutokuwapa huduma ambayo wanastahiki kwa kuchukua hatua hizo mbalimbali. Kuna ambalo nimeliacha? Nadhani nimemaliza yote. Kwa hiyo maelezo ni marefu na maswali ni marefu na majibu ni marefu. Natumai hajawachosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.